Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu kabisa, tarehe ni 24 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunaweza kufungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo, siku ya Jumatatu tulivu kabisa, hapa inatujuza kwamba Yanga Sports Club imenoga, Mlundi kiungo fundi mapema tu, Konde Boy kukiwasha tamashani. Okay, hiyo ni Wananchi Day katika hayo maandalizi. Naam, hapa kwa chini nasema kwamba Azam Festival kibanda Kiba apagawisha utamu kama wote. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Hiyo ni Azam Festival. Hapo Ali Kiba ndio alikuwa mtumbuizaji mkuu. Okay. Hapa nasema kwa Simba hii mnapigwa nje ndani. Hapo tukiona habari picha akiwepo Bernard Morrison na mwenzake huyo katika steri yake ya kushangilia. Bwalya Onyango gumzo tupu. Okay, naam. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba tukianza na tetesi za mastaa majuu, hapa inasema Liverpool na Arsenal ni vita kwa Thiago. Okay, Liverpool. Okay, United ya Susa kwa Sancho, liwalo na liwe. Huyo ni striker Sancho huyo kutoka katika klabu hiyo ya Borussia Dortmund huko Ujerumani katika hiyo ligi ya Bundesliga. Okay. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba tamu chungu Lissu akisaka wadhamini, aeleza mafanikio aliyoyaona alipofanya ziara katika mikoa 17, adokezea kuhusu ushirikiano wa vyama. Watu 12 kuburuzwa kotini mkoani Kilimanjaro kutuhumiwa kufanyika vurugu msafara wake. Hiyo ni tamu chungu ya huyo mwanasiasa Tundu Lissu akisaka wadhamini katika kuzungukia mikoani. Okay, hapa chini nasema kwamba Magufuli aongoza harambee ujenzi wa kanisa akiwa kanisani. Okay. Napendeza. Kwenye habari kurasa wa 5 huku tunakuta taarifa hapa inatujuza kwamba serikali yapunguza masharti uvuvi wa pegere. Okay, hapa nasema kwamba Mwaikembe aimwagia sifa Azam kwa uwekezaji. Hapo huko ni kwenye michezo, huyo Mwaikembe aimwagia sifa hiyo klabu ya Azam katika uwekezaji. Okay. Katika elimu, wamiliki wa shule binafsi waeleza sababu kutoongoza kidato cha 6. Ni sababu zipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Na tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Mwaikembe aimwagia sifa Azam kwa uwekezaji wao. Okay, na basi kwamba Kaze Kalin Horse waifuata Yanga Dar es Salaam. Huyo Kaze na Kari Horns waifuata Yanga huko Dar es Salaam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe mezani leo katika kurasa za mbele siku ya Jumatatu kabisa tulivu, hapa inatujuza kwamba JPM aendesha harambee kanisa kuchangia msikiti, mbivu mbichi kujulikana wiki hii, hatima ya wagombea urais, ubunge, udiwani mikoani mwa mikononi mwa neki. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 2. Naam. Hapa inasema kwamba Mpina aanika mafanikio miaka 5. Taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa 3. Askofu Katoliki ataja sifa 7 za uongozi. Askofu Katoliki ataja sifa 7 za uongozi. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe hili kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Morrison aiamsha Yanga agandwa. Morrison aiamsha Yanga agandwa. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Bwalya Onyango gumzo Simba Day waanza kuwafunga midomo wanaobeza usajili Simba. Sven akunwa na majembe asema nini? Ukizama ndani katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo na burudani unapata hiyo Taarifa. Okay, tuchane hilo gazeti, tuende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba serikali yavuna bilioni 45 sekta ya mifugo. Serikali yavuna bilioni 45 sekta ya mifugo. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba askofu mkuu ataja sifa 7 kiongozi anayefaa Tanzania. Huyo ni askofu mkuu ataja sifa 7 kiongozi anayefaa Tanzania. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba Magufuli achangisha milioni 48 kanisani kujenga msikiti. Rais John Pombe Magufuli achangisha milioni 48 kanisani ili kuweza kusaidia katika ujenzi wa msikiti. Inapendeza. Hapa chini nasema kwamba mageuzi ya JPM ni ya kasi zaidi Afrika. Taarifa utaipata nayo pia katika ukurasa wa 18. Tugeuza nyuma gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma kabisa hapa inatujuza kwamba Mwana FA awahidi makubwa wasanii. Naam, huyo ni Mwana FA ahidi makubwa kwa wasanii. Na Yanga wautaka ubingwa. Aha, Yanga wautaka ubingwa. Hapa inasema kwamba Sven asema kazi ipo msimu ujao. Ni kocha Sven asema kazi ipo msimu ujayo. Kwa hiyo tarajie mazuri. Serikali yapongeza uwekezaji Azam. Hiyo ni serikali yapongeza uwekezaji wa hiyo klabu ya Azam FC. Okay, twende gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba TEF yatoa tamko kauli ya mchungaji Msigwa. Aha. TIC yafanikisha kampuni ya Misri kuwekeza kiwanda vifaa vya umeme. Kampuni hiyo TIC yafanikisha kampuni ya Misri kuwekeza kiwanda vifaa vya umeme. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 2. Kongamano la kugombea chaguzi kufanyika leo. Kongamano la kugombea uchaguzi lafanyika leo. Okay, hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 2. Ummy Mwalimu atuma salamu kwa wapinzani Tanga mjini. Naam, mambo ya siasa hayo. Askofu wafunguka ataja viongozi wanaofaa 2020, asisitiza wawe wacha Mungu wanaokataa rushwa. Magufuli azindua kanisa parokia ya Bikira Maria, aendesha harambee mchango wa msikiti. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4 baada ya Rais John Pombe Magufuli kuendesha harambee katika kanisa hilo akiwa ibadani na kuweka huo mchango wa kusaidia msikiti. Naam. Mpina achambua mafanikio ya miaka 5. Huyo ni Mpina achambua mafanikio ya miaka 5, nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa tugeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba bondia Mtanzania apoteza pambano kwa TKO Urusi. Okay, naam. Esben kikosi hiki ni bora kuliko kilichopita. Luis Wawa kuwawai Namungo. Okay, hiyo ni kocha wa klabu ya Simba Sports Club asema kikosi hiki ni bora kuliko kile kilichopita. Okay. Kaze aandaliwa mapokezi ya kihistoria Yanga. Okay, hiyo ni striker Kaze aandaliwa mapokezi ya kihistoria Yanga. Okay, naam. Gazeti la Jiji tukiliangalia kurasa zake za mbele kabisa hapa siku ya leo, siku ya Jumatatu kabisa, Blue Monday. Ama gazeti unapata hapa hapa Ngosha TV live mubashara asubuhi na mapema. Basi hizi taarifa zote tunakuwa tuna kujuzeni. Basi Rajiji hapa kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Rais Magufuli azindua kanisa nyumba ya mapadri Chamwino. Okay, aendesha harambee kanisani, ukarabati msikiti, askofu, mapadri, waumini wachangia zaidi ya shilingi bilioni 48 zapatikana. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, kampuni ya Misri kuwekeza miradi mikubwa miwili ya umeme kugharimu shilingi bilioni 15,000 paundi milioni za Marekani. Awamu ya kwanza ujenzi wa kiwanda chuo cha umeme ni matunda ya mipango ya uwekezaji wa TIC. Nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, Silinde hapa kushinda ubunge Tunduma, atoboa siri ilivyo Alivyoishinda CCM mara mbili. DC Ilando aapa kufa na wana CCM, kufa na wana CCM mtiririko maji. Okay, hiyo ni Silinde hapa kushinda ubunge Tunduma. Naam. Okay, gazeti la Rajiki tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Ronaldo ampeleka Mbappe Madrid. Cristiano Ronaldo ampeleka Mbappe Madrid. Sapong aidi makubwa Yanga. Okay. Suarez kutemwa Barca. Suarez kutemwa Barca, hiyo klabu ya Barcelona. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo linatujuza kwamba historia nyingine mpya kuandikwa ujenzi reli ya kisasa Mpanda via Kalemela. Okay. JPM Askofu Kinyaia watoa ujumbe mzito, wataka wananchi kuchagua wanaofuata uongozi kwa amani wasiojihusisha na rushwa. JPM Askofu Kinyaia watoa ujumbe mzito. Okay, napendeza. Mpina aanika mafanikio makubwa mifugo na uvuvi. Waziri Mpina huyo atoa mafanikio, aanika mafanikio makubwa hiyo sekta ya mifugo na uvuvi. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Van de Black awafokea wapinzani ligi kuu bara. Okay, 6-0 idadi ya mabao iliyofunga Simba dhidi ya Vita ya Burundi. Okay, naam. Azam yajibu mapigo. Mapigo gani? Kizama ndani napata hiyo taarifa. Okay, Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba utoro mahakamani kumgharimu Tundu Lissu, yabainika alikuwa akijificha na kula bata Nairobi, akidai anajiuguza. Aweweseka baada ya kubaini mahakama kujua janja alizokuwa akizifanya. Ataka kuwafundisha waandishi wa habari wale waeleze utopolo wake. Aanza kuitukana na kuidharau mahakama kwa kuzitaka kesi zake ni za kijinga na kipumbavu, kuidharau mahakama kwa makosa yake binafsi ili apate huruma ya wananchi. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Utoro mahakamani kumgharimu Tundu Lissu. Okay. JPM asisitiza mshikamano katika dini. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani kinatujuza kwamba PM Majaliwa aipongeza Azam kwa kukuza soka nchini, asema asilimia ya wachezaji wa Taifa Stars wanatokea Azam Football Club. Naam, okay, napendeza wana chamanzi au wana ramba ramba. Okay. Moja AF yasajili majembe ya kazi 7. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 23. Ronaldo Derima Barcelona ikimwacha Messi aondoke itakuwa kosa. Huyo ni Ronaldo Derima atoa ushauri huko Barcelona kuwa ikimwacha huyo Lionel Messi aondoke itakuwa ni kosa. Okay, naam. Tuchane hilo gazeti, twende gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba TPA NIT to sign man on training cooperation. That news can get it in the page 4. When here tukiangalia kwa chini inatujuza kwamba JPM is an exemplary leader in Africa. FR Kitima. Okay, habari picha yapo. Naam. Tukigeuza nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba boost for PSG as keeper Navas set for return to training on Thursday. Okay, hiyo taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 23. Okay, naam, hapa nasema kwamba Ronaldo Madrid should sign Mbappe over Neymar. Okay, huo ni msisitizo wa Ronaldo kuweza kushauri klabu ya Real Madrid kuweza kumsaini huyo Mbappe nyuma ya Neymar. Bas, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday kabisa, asubuhi na mapema mubashara. Hii ni TV yako ya Ngosha TV. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa hapa hapa Ngosha TV za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo na Amka na taarifa za habari zote za ulimwengu, ikiwepo VOA, ikiwepo DW, vipindi vyote utavipata hapa hapa Ngosha TV. Wewe cha kufanya bonyeza hicho kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata hizi taarifa zote. Na watakieni Jumatatu njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.